Sikia sauti nyingi, iliyoniponya ni ya Yesu. Nimeambiwa habari nyingi
Watakatifu.
Don't ask a question.
Hata kama amekwambia jambo gumu, usimuulize maswali.
Even if I told you a bad thing, don't ask the question.
Haleluya. Maana yeye ndiye aliumba akili.
Hallelujah. That's why he built a brain and is the first against the last.
Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho.
Even the first has the last.
Ni Alfa na Omega.
Is the Alpha and Omega.
Mungu anapokupa maelekezo usijiulize maswali, nitaanzaje, itakuwaje? Huo ni akili ya kibinadamu, hiyo ni akili ya kibinadamu.
Is the brain of a human.
Angalau mtu ambaye anaitwa Nuhu alipomsikiliza Mungu hakumuuliza maswali.
Look at a person who listens to God. He didn't answer the question. Ask the question.
Kila alichokuwa akifanya alikifanya kutokana na maelekezo.
Everything he did, he did the scent of God.
Maelekezo ya Mungu imesababisha jambo kubwa kutokea ambalo Nuhu hakufikiria kwenye maisha yake, kwenye mawazo yake, ya kwamba ipo siku mimi hapa ninaweza nikajenga bonge la kitu kama hiki.
The scent of God
Utajenga kwa maelekezo ya Mungu.
is the building the scent of God.
Utaolewa kwa maelekezo ya Mungu.
We get married in the scent of God.
Utafanikiwa kwa maelekezo ya Mungu.
We be in the scent of God.
Maisha yako itabadilika kwa maelekezo ya Mungu.
Your life will get you.
Historia yako itabadilika kwa maelekezo ya Mungu.
Your history will change in the scent of God.
Maisha yako itabadilika kwa maelekezo ya Mungu.
Your life will change from the life of God.
Watu watakushangaa.
People, they will see you.
Kati ya maelfu ya watu utatoka wewe umestawi
The 100 of people will make you will fail you because of scent of God.
kwa sababu ya maelekezo ya Mungu. Mungu akaanza kumwambia chukua mti wa hivi, akachukua.
God started to say,
Fanya hiki, akafanya.
do this and do.
Fanya hiki, akafanya.
Do this, and he did.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya yote ilikuwa ili Nuhu asiangamie, yeye na watoto wake, yeye na familia yake.
This all he was no to not fall. He and his family. He and his family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Ninapokupa maelekezo leo, ninapokupa maelekezo leo, sio maelekezo mengine, ni maelekezo ya kujenga safina juu ya familia yako.
When I give a sense today, when I send today, not another thing, it's a sense of make a safina in your family.
Kani ya leo mwaka 2024 ni mwaka una mambo mengi, ni mwaka una madhara mengi, ni mwaka una vitu vingi.
In this now, another year of 2024 is another year which has another thing.
Kama haupo kwenye safina utaangamia.
If you are not in Safina, will fall down.
Kama haupo kwenye safina utapotea.
If you are not in Safina, will move.
Haleluya. Kama haupo kwenye safina utapoteza, utapotea wewe na familia yako.
Hallelujah. If you are not in Safina, you lost. You lost you and your family.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukombozi ndani ya maelekezo. Ukombozi ndani ya maelekezo. Ukikataa kuelekezwa utapotea. Nuhu akatengeneza safina hiyo ghafla, sema ghafla.
No, he make a safina, and
Sikia nikwambie, kuna wakati itafikia, kuna wakati itafikia
there is an year reach. There is a place when reach a God send your life.
Mungu atasema na maisha yako. Na siku zote usemi wa Mungu huwa haueleweki.
And every day in the sense of God, it's not been understood.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku zote maelekezo ya Mungu huwa haieleweki.
Every day, sense of God is not being understood.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba upumbavu wa Mungu ni hekima kuliko hekima za wanadamu wote.
Because the Bible says that a foolish of God is the bad, is the good thing.
Haleluya. Yaani upumbavu wa nani?
The foolish of
Wa nani? Wa Mungu ni hekima kuliko hekima zote za dunia.
God is the good in the God of good of good.
Ni hekima kuliko engineer wote wa dunia hii.
Is the good.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah. There is a person understand.
Kuna mtu ananielewa?
There is a person there is a person.
Kama kuna mtu ananielewa, ruka juu sema amina.
If there is a person understand, jump up and say amen.
Ruka juu sema amina. Kuna mtu anaelewa?
There is a person understand.
Upumbavu wa Mungu.
A foolish of God.
Upumbavu wa nani?
The foolish of
Upumbavu wa nini?
who?
Wa nani?
Of who?
Wa Mungu Ni hekima kuliko hekima za wanadamu wote.
Of God, eh? Is the good before of the good of human.
Mungu akifanya upumbavu kidogo kwa wanadamu ni kuchanganyikiwa.
If God do a foolish of woman, is to be lost on mind.
Kuna mtu anaelewa?
There is a person understand of the human being is the good thing which not been
Kwa wanadamu ni hekima isiyopimika.
Ndio maana Mungu anaweza kukuelekeza kitu ukajaribu kukipima kwa akili yako, ukaona kama hakuna majibu kabisa.
That's why God, He can You can see there is no answer.
Hallelujah.
Answers at all.
Angalia.